Ruto kwamba baadhi yao huchukua hongo kutoka kwa mawaziri na magavana ili kupitisha miswada bungeni. Katika kikao cha bunge la taifa kilichopangwa jana kujadili miswada muhimu, wabunge wengi walisusia kikao hicho, huku baadhi wakimtaka Spika Moses Wetangula amuite rais bungeni kufafanua madai ya hongo aliyoyatoa dhidi yao. Je, madai yaliyotolewa na Ruto yanaathiri vipi heshima na uhalali wa bunge kama taasisi ya kidemokrasia? Mwenzangu Babu Abdalla amezungumza na mchambuzi wa siasa nchini Kenya, James Shikwati, kulizungumzia suala hilo.
Madai yake si mageni kwa sababu wananchi tayari walikuwa washaanza kuwa na tashwishi kuhusu heshima ya bunge. Mwaka uliopita tuliona Gen Z wakitilia maanani hilo jambo, hata mwaka huu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukiangalia sasa utapata kwamba huenda rais anajaribu kujenga ama kurudisha hiyo heshima ya bunge ili wananchi waweze kuona kwamba kuna kiongozi anakubaliana nao kwamba kuna tatizo na sasa anataka kusafisha hilo tatizo.
Hii kauli ya Rais William Ruto inaweza vipi kuathiri uhusiano kati ya muhimili wa utawala na muhimili wa bunge?
Tunaweza sema utaathiri uhusiano kati ya utawala ambayo tunaita executive na bunge. Hata wengine wamekuwa wakisema wataweka hoja ya kutokuwa na imani naye. Hiyo ni upeo wa chini, lakini tukiangalia kwenye upeo wa juu, hata jana nimeona akisema anajua wabunge fulani ambao walipokea hela, ameitisha polisi waende wawasake waweze kuwashika na kupeleka kotini. Sasa utapata kwamba kwa upeo wa juu lengo la juu lake ni kujaribu kusafisha hiyo heshima ya bunge na pia kujaribu kuwaondoa wabunge pengine ambao hawakubaliani naye kwenye zile kamati za bunge ambazo huwa zinasimamia kupanga zile hoja. Kwa hivyo utapata kwamba kuna siasa mle ndani, ingawa jambo kubwa ni la ufisadi.
Unapotaja swala la ufisadi nchini Kenya, kuna tume ile ya kupambana na ufisadi ya EACC. Watu wanajiuliza hivi, kwa nini rais hajaziwasilisha taarifa za madai ya hongo kwa taasisi hiyo ya EACC ambayo inahusika na kuchunguza madai haya ya ufisadi?
Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu watu wanasema ni kama anaingilia kazi ya hiyo ICC ambayo ni Anti-Corruption Group, lakini utapata kwamba rais ni mwanasiasa. Kwa maoni yangu, yeye anacheza siasa.
Baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba madai ya Ruto haya yanalenga kwa namna fulani kuwashinikiza wabunge wakubali na kupitisha miswada bila kujali maslahi ya wananchi. Kuna ukweli wowote hapo?
Tusisahau Rais Ruto ametengeneza ile coalition na mpinzani wake mkubwa sana ambaye anaitwa Raila. Kwa hivyo kuna uwezekano wanajaribu kufanya kazi pamoja, kujiuliza, je, watawezaje kuhakikisha kwamba zile kamati zinapitisha miswada ambayo zinafaidi ajenda ya siasa za vyama vyao.
Na kama kiongozi wa taifa, kwa maana ya Rais William Ruto, madai yake haya kwamba wabunge wanahongwa ili kupitisha miswada, haya madai yanapaswa kuwekwa kwenye mizani ama mwananchi wa Kenya anafaa kuyakubali moja kwa moja kwamba huu ndio ukweli usiopingika?
Ukweli ni kwamba lazima madai ya Rais Ruto yawekwe kwenye mizani, kwa sababu tukiongelea jambo la ufisadi halibaki kwenye milango ya bunge peke yake, yanaenda hata kwenye mawaziri, yanaenda kwenye ofisi zake kule juu.
Ni mchambuzi wa siasa nchini Kenya James Shikwati, kama alivyozungumza na mwenzangu Babu Abdalla kuhusu hasira ya wabunge wa Kenya baada ya kushutumiwa na Rais Ruto kwamba baadhi yao hupokea hongo.